Bishop, unaona unazaa vijana wengi ambao roho imeingia ndani yao, hawatakuwa walevi, hawatakuwa wezi. Kuanzia leo unazaa vijana ambao Roho Mtakatifu ameshuka ndani yao. Hautazaa vijana wa kukusumbua. Kuanzia leo utazaa vijana ambao watafanya unone kwa jina la Yesu. Nisomee Luka 1:5. Naweza kuwa nasema yangu. Luka 1:5. Yule ambaye ako kiroho tuko pamoja na yeye.
Sema hivi, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Walikuwa nini? Hawana mtoto. Haleluya. Haleluya. Elizabeth alikuwa ni mtu ambaye ni tasa na wote ni wazee. Kazi yako imekuwa tasa, unafanya kazi haizai matunda. Leo nimetumwa nikuambie kazi yako itazaa na itazaa vitu ambavyo vimebarikiwa. Kazi yako itazaa. Yule ambaye ako na ujauzito, huyo mtoto amebarikiwa. Utazaa mtu ambaye amebarikiwa. Roho Mtakatifu ako ndani yake. Soma 15. Soma 15. Soma 15. Haleluya.
Amen. 15 inasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ehe. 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 Eh. Kaa mama, kaa upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Ni ASHTON aliandika Biblia kweli? Kuanzia leo siwaambie tu Bwana, kazi yangu ikaanze kuzaa kuanzia leo. Hii ndoa yangu nimeishi bila amani. Kuanzia leo Bwana, angalia amani imekuwa kama utasa kwangu. Ninaposimama siku ya leo niondolee utasa. Angalia Zakaria na Elizabeth walikuwa ni watu ambao wameenda miaka, lakini Roho wa Bwana alipowashukia, malaika wa Bwana akawaambia ya kwamba unaenda kupepa mtoto, unaenda kupata mtoto ambaye ni mwanaume, na Roho Mtakatifu itaingia ndani yake akiwa angali kwa tumbo ya mama yake, na atakuja kuwapeleka wengi kwa Kristo. Kuanzia leo si watu wazae watoto ambao watapeleka watu kwa Kristo. Kuanzia leo si watu wazae biashara ambayo itainua watu wengi. Kuanzia leo si watu wainuke hata kwa huduma zao zikazae watu ingepeleka kwa Kristo. Ay, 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 ay.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huko nilikuwa napitia tu mama, kwa sababu Roho ameniambia kuna vijana bishop anaenda kuzaa leo. Turudi huko, turudi huko penye tulikuwa. Haleluya. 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 Hapo sasa, aha, wakafunguliwa wote. Tulikuwa pale.